Ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Alphonse Patrick Muinga. Siku ya leo nikiwa nimeongozana na vijana wenzangu wa Kitanzania, tumetembelea ofisi ya SIDO kuweza kujifunza na kujua SIDO ni nini, kuna fursa gani, vijana wanasaidiwa vipi na wanaguswa vipi katika awamu hii ya serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika miaka hii mitano. Maana yake tunaposema Magufuli miaka mitano mingine lazima tumaanishe kwa vitendo. Leo tumekuja SIDO, twende tukajionee nini kinachoendelea.
Marhaba, jambo.
Sijambo sana.
Marhaba mzima. Karibuni.
Asante sana. Pole na majukumu.
Nashukuru tu.
Kwa majina mimi naitwa Alphonse Patrick Muinga. Nimeongozana na vijana wenzangu, niko na dada.
Naitwa Salma Hamis Chopa.
Tumeongozana pia na
Naitwa Abel Daniel Mzilu.
tumeongozana pia
Naitwa Omar Sufia.
lakini pia tumeongozana
Xavier James.
Mheshimiwa, vijana sisi tumekuja katika ofisi yako hii kuweza kujua, maana mara nyingi vijana wengi tunasikia kuhusu SIDO na hatujui SIDO ni nini, ina faida gani kwa vijana, inasaidiaje vijana, ina fursa gani. Kwa hiyo kama Watanzania tukaona ni vyema kuja kutembelea ofisi hii ya umma kuweza kujifunza kujua kuhusu SIDO imesaidiaje vijana katika kipindi hiki cha miaka mitano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Asante sana. Kwanza kabisa niwakaribishe katika ofisi za SIDO, lakini nipende tu kusema kwamba SIDO ni shirika la umma lilianzishwa mwaka 1973 na madhumuni makubwa ilikuwa ni kutaka kuhamasisha Watanzania waweze kuanzisha hivi viwanda vidogo.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Napenda sana niwahamasishe vijana mfike SIDO ili muweze kupata mafunzo haya mbalimbali ambayo yatawawezesha kutengeneza bidhaa mbalimbali. Mwana kiwanda, kwa hiyo unahitaji mkopo. Kwa wale wadogo sana wenye viwanda vidogo utaweza kupata mkopo kati ya shilingi milioni 8 mpaka milioni 50. Lakini kwa wale ambao kiwanda tayari kimeanza kukua, kinaelekea kuwa cha kati, basi wewe una uwezo wa kupata kiasi cha shilingi milioni 50 mpaka milioni 500. Kwa hiyo vijana, ni nafasi nzuri ambayo mnaweza mkaona tunayo hapa SIDO.
Ndugu wa Tanzania, sasa tumeingia sehemu nyingine. Hapa bwana, mtaalamu wetu hapa, kijana mwenzetu kabisa, atatuambia.
Kwa majina naitwa Lawrence Regasila Kayungi. Mimi ni Director of Technical Services. Kampuni yetu inaitwa Power Electronics and Controls Limited. Ina deal na masuala ya industrial electrics, umeme wa viwanda, renewable energy, nishati jadidifu, masuala ya metal fabrication na woodworks. Kwenye masuala ya industrial electrics tunatengeneza panel za distribution, kwa mfano kama ile kule tunayotumia hapa, power factor correction panels kwa ajili ya kurekebisha matumizi ya umeme. Tunafanya motor rewinding na vitu vingine kadhalika kwenye masuala ya umeme. Renewable energy tunafunga system za solar, wind turbines. Sasa hivi tuna project ambayo inaendelea iko Makambako ambayo ina about 164 kilowatts ambayo ni hybrid solar na wind turbines.
Lakini tumetengeneza mashine na tumepeleka kwenye vikundi ambavyo vina vikundi vya vijana, akina mama na watu wenye ulemavu kwenye maeneo ya mikoa ya Mbeya, mikoa ya Iringa na mikoa ya Ruvuma. Hapo tumewafikia vijana tukiwa na maana kwamba katika awamu hii ya tano kwenye upande wa sera na upande wa ilani ambayo inatamka kwamba ni kuongeza viwanda na kuongeza viwanda vidogo viweze kuwafikia wananchi walio wengi waweze kupata ajira. Hilo tumeweza kutekeleza na mpaka dakika hii tunavyo viwanda 22 ambavyo vimewafikia vijana, akina mama na watu wenye ulemavu.
Ndugu wa Tanzania, sasa hivi tuko kwenye karakana ya kutengeneza baskeli za watu wenye ulemavu.
Asante. Kwa jina naitwa Henry Chacha, ni mkurugenzi wa Disabled Asian General Engineering, ambao ni watengenezaji wa visaidizi mwendo kwa watu wenye ulemavu. Tengeneza baskeli za walemavu za kawaida ambazo hazitumii engine, lakini tumeboresha zaidi Kunazo zinazotumia injini za diesel na kuna zinazotumia umeme wa jua.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wetu ambaye ameweka nguvu kubwa kwenye viwanda pia. Ameweka kwenye nguvu kubwa ya hapa kazi. Kwa hiyo kwa ujumla tunampongeza sana kwa moyo alionao kusaidia hata vijana kuweza kupata ajira. Kwa hiyo mimi nihamasishe tu vijana wenzangu kwamba miaka 5 ya JP nyingine ni muhimu sana. Kwa hiyo vijana tujitokeze kwa wingi kumpigia kura rais wetu John Pombe Magufuli.
Na ukizingatia kwamba kipindi hiki vijana wengi wanamaliza vyuo lakini hawana mahali pa kwenda. Sasa sisi tunakuja na majibu ya kwamba lazima majibu yapatikane chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Asante sana ndugu wa Tanzania. Na sisi vijana tumekuja hapa kuweza kujifunza leo SIDO anafanya nini, tuweze kujua nini maana ya SIDO. Tunamshukuru Mungu tumekutana na Profesa Mpanduji ambaye ndio msimamizi, ametupokea vizuri na ametuleta hapa kujionea bidhaa hizi mojawapo zinazotengenezwa hapa SIDO. Zipo bidhaa nyingi tu ambazo tumeweza kujionea hapa na zingine ni kama hizi. Haya ni mafuta ya mawese yanayotengenezwa, yaliyosanifiwa, yanayopatikana katika kiwanda chetu cha SIDO. Lakini halikadhalika tuna sabuni hii ya King ambayo inatengenezwa katika kiwanda chetu sisi wenyewe wa Tanzania, ambacho kinatumia kodi zetu na kinatengenezwa na Tanzania wenzetu. Kwa hiyo ni vyema tukapenda vitu vyetu, ni vyema tukajidai na vya kwetu. Lakini pia tuna haya hii ni shampoo ambayo inatengenezwa katika kiwanda chetu cha SIDO cha Tanzania, viwanda vya Tanzania. Kwa hiyo ni vyema Watanzania tukajua na kujivunia viwanda vyetu. Kwa hiyo tunaposema tuna kila sababu ya kusema tumchague Dr. John Pombe Joseph Magufuli miaka 5 mingine tena, basi tunamaanisha mambo kama haya yanayoonekana kwa macho na kushikika kwa mikono.
Tutamlinda Magufuli we, tutamlinda Magufuli o, tutamlinda Magufuli we, tutamlinda Magufuli.